الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، فالأيام تجري وتمر، والأشهر تجري وراءها، وها قد مضى رجب، فما أنت فاعل في شعبان إن كنت تريد رمضان. Mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa yule aliyestawi juu ya arshi, muumba wa mbingu na ardhi, pamoja na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, role model wetu Abul Qasim. Ndugu Waislamu, twasema fal ayamu tajri wa tamurru, masiku yanakwenda kwa kasi mno. Wal ashhuru tajri waraaha, na kila masiku yanapozidi kwenda kwa kasi, miezi inapata kwa nyuma. Siku 29 ama siku 30 tayari mwezi umekamilika. Na twasema sasa hivi waha qad madha Rajabun, jana na juzi tulikuwa ndio twaanza kuingia katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi miongoni mwa miezi bora, mwezi wa Rajab. Na sasa hivi tuko ukingoni mwa mwezi wa Rajab. Baada ya siku mbili tatu mwezi wa Rajab utakuwa mgongoni. Fama anta fa'ilun fi Sha'bana, umejiandaa kufanya amali zipi katika mwezi wa Shaaban? In kunta turidu Ramadhan, ikiwa umetizamia mwezi wa Ramadhani. Falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamani, hakukosea alosema mtu mwenye akili, mtu mwenye busara ni yule ambaye kwamba anajua utukufu wa masiku ambayo kwamba yanampitia. Ma yakunu bihi al-ikramu lihadha ash-shahri.
Zairu arrahilu, huu mwezi ambao kwamba twajiandaa kuingia ndani yake, mwezi wa Shaabani, tupokee vipi huu mwezi? Tujiandae kufanya mambo gani katika mwezi wa Shaabani? Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yukthiru min assiyami fihi, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikithirisha ibada ya funga katika mwezi wa Shaaban. Qalat Ummu lmuminin Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ma raaitu rasula llahi sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin illa Ramadan wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaabana. Anatuelezea mama yetu Ummul Muminina Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema sijapatapo kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake akifunga mwezi mzima, mwezi kamili, isipokuwa mwezi wa funga ya faradhi, mwezi wa Ramadhani. Na sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi miongoni mwa miezi ya Kiislamu akikithirisha sana funga ndani ya mwezi huo kama alivyokuwa akikithirisha funga ndani ya huu mwezi ambao kwamba baada ya siku mbili tatu tutaingia ndani yake, mwezi wa Shaaban. Qalat, anaendelea kutueleza, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasumu Shaabana kulla, kana yasumu Shaabana illa qalila. Anasema na Aisha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akifunga Shaabani yote, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akifunga Shaabani ila masiku kidogo ndiyo yaliokuwa yakimponyoka sallallahu alayhi wasallama. Labda katika haya maneno aliyosema kana yasumu Shaabana kulla, Mtume alikuwa akifunga Shaabani yote. Mtu huenda akaona ni mwezi mzima. Wanatuelezea nini wanazuoni wetu kwa haya maneno ya mama yetu Aisha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Qala Ibn al-Mubarak, jaizun fi kalami al-arab idha sama akthara ash-shahri an yuqala sama ash-shahra kullah, wa yaqulu ulamau al-usul kharaja makhraj al-ghalib ay ghalibu ayami hadha ash-shahr. Anatuelezea mwanachuoni anayejulikana kama Ibn Mubarak, anasema kwa Waarabu, hii lugha ni lugha ya Kiarabu, ni lugha ina wenyewe, ni jambo ambalo kwamba halina utata, ni jambo ambalo kwamba linakubalika kwa lugha ya Kiarabu. Mtu akifunga siku nyingi katika mwezi akawacha siku mbili tatu, unaweza tumia katika lugha ya Kiarabu sama shahra kulla, alifunga mwezi wote, alifunga mwezi mzima. Na wanatuelezea ulamaul usul haya maneno ambayo kwamba yalitoka katika kinywa cha Nana Aisha, kharaja makhraja alghalib, ni maneno ambayo kwamba yanaonyesha alifunga siku nyingi katika huo mwezi wa Shaaban. Ahibati fillah, waqad bayyana lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sababa iktharihi min as-siyami fi hadha ash-shahr al-mubarak. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimminikie, ametubainishia sababu ambayo kwamba ilimpelekea Mtume akawa ni mwenye kukithirisha funga katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini katika miezi yote ya Kiislamu, katika mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikithirisha mno funga katika mwezi wa Shaaban? Fa'an Usama ibn Zaid Radiyallahu anhuma qala qultu ya rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Huyu sahaba kwa jina la Usama ilibidi amuulize hilo swali Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamweleza, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu shahra min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijapatapo kukuona ukifunga mwezi katika miezi yoyote ya Kiislamu kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini ya Rasulullah? Faqala sallallahu alayhi wasallama, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun. Rawahu an-Nasa'i. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu huyu sahaba kwa jina la Usama akamwambia, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika mno nao, na ni mwezi ambao kwamba umejificha sehemu fulani, ni mwezi ambao kwamba uko kati kati ya miezi miwili. Kuliani kuna mwezi wa Rajab na kushotoni kuna mwezi wa Ramadhani. Huo mwezi uko hapo katikati, watu wanaghafilika mno na huo mwezi wa Shaaban. Na sababu nyingine akamwambia ni mwezi ambao kwamba amali zinanyanyuliwa, matendo yananyanyuliwa, yanapelekwa mbele ya Allah azza wa jalla. Napenda mimi Mtume amali yangu ikipelekwa mbele ya Allah, mimi duniani niko katika ibada ya funga, niko katika ibada ya saumu. Ahibati fillah, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم السببين اثنين. Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimiminikie alitutajia sababu mbili kuu, sababu ambazo kwamba zilimpelekea awe ni mwenye kukithirisha funga katika mwezi wa Shaaban. Awaluhuma anna Shaabana shahrun yaghfulu anhu kathiru minan nasi liwuquihi baina ash-shahrayn adhimayn, shahri Rajab wa shahri Ramadhan. Akasema mwezi wa Shaaban watu wengi wanaghafilika nao. Tahadhari, usiwe miongoni mwa watu wenye kughafilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huu mwezi watu wengi wanaghafilika nao, na sababu ambayo kwamba inawapelekea waghafilike na huo mwezi ni kwa sababu iko katikati ya miezi miwili, katikati ya mwezi wa Rajab na katikati ya mwezi wa Ramadhani. Wa fihi dalilun ala istihbabi imarati azmani ghaflati nnasi bitaa. Wanazuoni wetu wanatuambia kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wanaghafilika na huu mwezi, Mtume akawa ni mwenye kufunga, ni dalili ya kuonyesha yatakiwa zama ambazo kwamba watu wanaghafilika na ibada, watu wanaghafilika na Allah. Muislamu awe na tabia ya kujituma kwa Allah, fa inna dhalika mahbubun lillahi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu anapenda kuabudiwa wakati watu wameghafilika, ama sehemu ambazo kwamba watu wameghafilika, wewe ukajituma ukamwabudu Allah. Kwa mfano, wasallu bilaili wannasu niyamu, swalini usiku na ilhali watu wamelala. Ukawa miongoni mwa watu ambao kwamba wananyanyuka usiku na wanaswali, na ni wakati ambao kwamba yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya nuzulan yaliqu bijalali, ni wakati ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anashuka kwa mbingu ya dunia, mshuko unaofanana na yeye Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu anazungumza na waja wake ambao kwamba wamenyanyuka nyakati kama hizo. Mwenyezi Mungu anapenda ibada wakati ambao kwamba watu wameghafilika.
Mfano swala ya duha, wakati watu wako kwenye biashara, biashara imenoga, biashara ya kila aina, biashara kubwa kubwa za dunia, wewe ukajituma ukaswali raka mbili. Salatu duha ni ibada ambayo kwamba anaipenda Allah, kwa sababu ni wakati ambao kwamba watu wako katika mughafala. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika nao. Wasababu thani liikthari nabii sallallahu alaihi wasallam min asiyami fi Shaaban, sababu ya pili ambayo kwamba aliwahi kuitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, sababu iliyompelekea awe ni mwenye kukithirisha mno funga ndani ya mwezi wa Shaaban, akasema kuwa ni mwezi ambao kwamba turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao kwamba amali inanyanyuliwa inapelekwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu Islamu, kwa hikma ya Allah amejalia amali inanyanyuliwa mara nne sehemu tofauti. Sehemu ya kwanza ni ya kila siku, yaumia, kila siku matendo yananyanyuliwa, kila siku amali inanyanyuliwa, kama ilivyokuja katika sunna, kama ilivyokuja katika maneno ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama aliposema, yurfau ilayhi amalu llail qabla amali nahar wa amalu nahari qabla amali llail. Amali zinanyanyuliwa zinapelekwa mbele ya Allah, za usiku zinapelekwa kabla ya mchana na za mchana zinapelekwa kabla ya usiku. Na kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, malaika wanapishana katika hizi swala mbili, salatul asr wa salatul fajr. Malaika wa usiku wanatoka alfajiri na malaika wa mchana wanatoka alasiri, wakipeleka matendo yetu mbele ya Allah azza wa jalla. Naam, na sehemu ya pili usbuia, ya kila wiki, kama ilivyokuja katika sunna, turadu al-a'mal fi kulli yawmi khamisin wa ithnain fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'a illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahnah fayuqalu utruku hadhaini hatta yastaliha. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema amali zinanyanyuliwa zinapelekwa mbele ya Allah kwa wiki, kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Matendo yakishafikishwa mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila ambaye kwamba hamshirikishi na chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana ghera, Mwenyezi Mungu ana wivu. Shirki Mwenyezi Mungu amekataa, pamoja na kuwa innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na anapenda kusamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe. Kuna mtu aliua watu 99 akaongeza na mmoja wakawa 100, Mwenyezi Mungu alimsamehe. Lakini shirki Mwenyezi Mungu amekataa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehi shirki, hasamehi shirki. Na shirki ni dhulma, shirki ni dhulma. Nini maana ya dhulma? Wad'u shay'a fi ghairi mahali, kuweka kitu si pahala pake. Haki ya Allah ukampa asiyekuwa Allah ni dhulma. Inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu amekataa shirki, hasamehi. Matendo yanapelekwa ya kila wiki. Fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'a, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila muwahhid, ila Mtume akaja na istithna akasema kuna yule ambaye kwamba haingii kwa msamaha wa Allah, wawili wenye utesi, wawili ambao kwamba wamebebeana chuki. Mwenyezi Mungu anasema faili ya huyu na huyu, daftari ya huyu na huyu iwekeni pembeni mpaka siku watakapopatana.
Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, sanawia, ni matendo ya mwaka, kila mwaka yanapelekwa mbele ya Allah, na hii ndio imekuja katika hadithi ambayo kwamba tunaishi nayo katika mwezi wa Shaaban, wa huwa shahru turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba amali inanyanyuliwa inapelekwa mbele ya Allah. Hii ni sehemu ya tatu, na sehemu ya nne na ya mwisho, takriru nihai, ni daftari yako ya mwisho. Inda wafati al-abd wa raf'i ruhihi, wakati umelala katika tandiko la mauti, unapigana na pumzi zako za mwisho, unaiaga dunia, dunia ulioishi miaka alikukadaria Mwenyezi Mungu Subhanahu, unaiwacha nyuma ya mgongo. Toka siku ulibale, toka siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikutaka uanze kuswali, uanze kutekeleza faradhi za Mola wako, Mwenyezi Mungu alikuteremshia malaika maalum ambao kwamba wanathibiti matendo yako. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Toka siku libale kuna malaika wawili kuliani na kushotoni ambao kwamba hawabakishi lolote ambalo kwamba unafanya. Mtu akasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hiki ni kitabu aina gani? Haijawacha dogo wala kubwa ila iko ndani. Naam, wakati roho yako inatoka, hao malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwatuma kwako wanafunga daftari, wanarejea mbele ya Allah, wamemaliza contract yao juu yako. Hizi ni sehemu nne ambazo kwamba amali inanyanyuliwa. Mwenyezi Mungu anasema, ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa. Enyi waja wangu, mimi Mola wenu ninawahifadhia matendo yenu, mimi Mola wenu ninawahifadhia amali zenu mnazozifanya juu ya mgongo wa ardhi. Na yeyote ambaye kwamba atapata hesabu nzuri siku ya Kiyama amhimidi Allah, kwa sababu ni katika fadhila ya Allah amekuwekea malipo. Ukisoma aya moja thawabu 10, aya mbili thawabu 20, alif lam mim thawabu 30, assalamu alaikum 10, assalamu alaikum wa rahmatullah 20, hakadha. Lakini kosa kosa kwa kosa, kosa kwa kosa. Faman wajada khairan falyahmadillah, faman wajada khairan falyahmadillah, waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Yeyote ambaye kwamba atapata hesabu nzuri amhimidi Mola wake, na yule atakayepata hesabu mbaya asimtafute yeyote wa kumlaumu ila awe ni mwenye kujilaumu nafsi yake. Ahibati fillah, waliktharu min qiraati alquran. Katika mwezi wa Shaaban, tukimalizia hotuba yetu, kithirisha kithirisha kusoma kitabu cha Allah. Anza sasa hivi uhusiano wako na kitabu cha Allah. Sasa hivi fungua kitabu cha Allah. Naam, ulikuwa ni mwendo wa wema waliotangulia, kama anavyotuelezea Salama ibn Kuhaili, yuqalu kana yuqal shahru Shaaban shahru alqurra. Wema waliotangulia walikuwa wakiuita mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomi wa Qur'ani, wanaanza mazoezi na kitabu cha Allah. Naam, kwa sababu lamma kana Shaabanu kalmuqaddimati li Ramadan shuria fihi ma yushrau fi Ramadan min as-siyam wa qiraati al-Quran, kwa sababu mwezi wa Shaaban ni utangulizi wa mwezi wa Ramadhani. Yale ambayo kwamba tuliamrishwa katika mwezi wa Ramadhani, tumeamrishwa vile vile tuwe ni wenye kuyafanya katika mwezi wa Shaaban. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu. Tarju najata wala tasluk masalikaha fa inna safinata la tajri ala al-yabas. Unataka kufaulu, unaitaka janna, lakini haufati barabara ya kupelekea janna. Keti ukijua Jahazi haitembei nchi kavu. Na hizi nafsi ambazo kwamba tunazo, annafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo, ni lazima uichukulie, usije ukaipeleka kwa kasi. La, nafsi haitakubali. Na ndio maana Ramadhani 10 la kwanza, hadith wala haraj, msikiti umefurika, watu wamejaa. Njoo 12, nafsi imekataa, haukuniandaa, haukunipatia maandalizi ya mapema. Ukitaka kujiandaa na Ramadhani, tunarudi katika utangulizi wetu, ha qad madha Rajabun fama anta fa'ilun fi Sha'bana in kunta turidu Ramadhan. Mwezi wa Rajab umetondokea, umejiandaa kufanya yapi katika mwezi wa Shaaban ikiwa unatizamia mwezi wa Ramadhan? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah. La khayran liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.